Hafananishwi
Inua.
Wainua watu ambao mwanadamu hawezi inua. Wabariki watu ambao mwanadamu hawezi bariki.
Haufananishi kweli.
Haufananishwi na kitu kingine.
Amen. Pigia Bwana makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Welcome to Western Ladies Conference. Na tunashukuru this is 2026. Kila wakati tutakuwaga na hii conference na tunataka ikuwe bigger, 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 bigger. Sema amen.
Amen. Amen.
The Bible says despise not a humble beginning.
Amen.
Mimi nilianza church na watu watatu. Sasa mimi naelewa juu ya humble beginning kenye huwa inafanya kwa maisha ya watu.
Oh yes.
Nataka tufungue nami katika the First Samuel, na nataka hapa ifanye First Samuel chapter 1 verse 10 to 11. Lepra daboseketeleba. Hii itakuwa powerful.
Amen.
Wale wanakuja nyuma yangu ni very powerful. I'm telling you.
Amen.
Nashukuru kwa pastor for what he has done, na Bwana ni mwema sana. Amen. By now natarajia wamama wote wangekuwa hapa. Amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Hii madharau ni ya wiki moja tu.
First Samuel.
First Samuel chapter 1 verse 10. Wow. Thank you Jesus. And 11. You can read. You can read as we are doing some things.
And she was in bitterness of soul and prayed unto the Lord
And pray unto the Lord
and wept sore.
And wept sore.
And she vowed a vow
And she vowed a vow and said,
and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on the affliction of thy handmaid and remember me and not forget thine handmaid, but will give unto thine handmaid a man child, then I will give him unto the Lord all the days of his life.
Amen. Now let's go verse 27, the same chapter, and 28. Na Bwana tubariki.
For this child I prayed,
For this child I prayed,
and the Lord has given me my petition which I asked of him.
And the Lord has granted me my petition which I ask of him.
Therefore also I have lent him to the Lord.
Therefore I have lent him to the Lord.
As long as he liveth, he shall be lent to the Lord.
Amen.
Amen.
Ah, sema amen.
Amen.
Nataka kuongea topic ambayo imenisaidia kwa maisha yangu kutokea kuzaliwa na jamii yetu. How a woman should pray for her children. Jinsi mwanamke ama mama anafaa aombee mtoto wake. Kile imetusaidia kwa maisha yetu kama jamii yetu, it is the prayer of our mother. Maombi ya mama, sijui mama alisoma juu ya Hana, but maombi ya mama imetubeba sana. Kenye nina shida na hii kizazi ni kwamba wamama wengi hawaombi. But Biblia inaongea juu ya huyu mama ambaye anaitwa Hana, kwa sababu ya ile shida alikuwa nayo. And she was in bitterness of soul and prayed unto the Lord and wept sore. Kumbe kuna vitu ambavyo vikikusukuma vinatakana vikusukume uingie kwa maombi. Kuna hali ambayo haitakani ikutoe kwa Mungu, inatakana ikusukume ili ukapate kuingia kwa destiny yako. Now verse 11 inasema hivi, ninaongea na wamama wenzangu, inasema and she vowed a vow.
Kwa hivyo huyu mama kama ni kuomba aliomba, akaingia kwa another dimension of prayer. Akasema sitaomba tu, nitaeka nadhiri. And said, O Lord of hosts, if thou will indeed look on the affliction of thy handmaid and remember me, oh my God, and forget thy handmaid, but I will give unto thy handmaid a man child, then I will give him to the Lord and all the days of his life, and there shall no razor come upon his head. Oh my God, what a petition.
Amen. Amen.
Huyu mama akalia, akaugua, akaweka nadhiri mbele za Bwana. Akasema, Bwana, sasa sitaki tu mtoto. Ninataka mtoto wa kiume. Na huyu mtoto ukinipatia tena nitakurudishia. Haleluya.
Amen.
Na anasema kwamba wembe haitapita kichwani mwake.
Oh, yes.
Yaani tayari alikuwa amekopesha Mungu akuwe nabii, akuwe mtendakazi katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninasema nini? A praying mother is one of the greatest gift a child have. Kama kuna kipawa ambayo mtoto anaweza pata ni kupata mama ambaye anaweza omba, mama ambaye anaweza omba, mama ambaye anaweza omba. Kuna jamaa moja leo asubuhi alikuwa ananifurahisha, ako Amerika na anasema kwamba mimi Mungu amenibariki, sina shida, lakini mahali tulitoka, mahali tulikuwa, ile shida ambayo tulikuwa nayo ni Mungu ametusaidia. So kuna wakati alikuwa anauliza, kwani baba, kwani mama haungetafuta mwanaume mwingine tajiri kuliko kuolewa na huyu mtu? That was the question. But God, kwa sababu ya maombi ya mama yake, imemsukuma that far. I want you to be a gifted mother to your children. Nataka ukuwe baraka kwa watoto wako. Ai, sisikie amen. Asema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey. A silent mother may raise a child, but a praying mother raises a destiny. Mama wa kunyamaza, a silent mother may raise a child, but a praying mother may raise a destiny. Mama ambaye haombagi, haombei watoto wake, anainua tu mtoto, analea tu mtoto. Na leo tunakataa kulea tu mtoto, tunataka tulee watoto ambao wako na destiny, hatima.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninaona ikifanyika.
Amen.
So point yangu ni gani? How do you pray for your children? Number one, katika ile tumesoma First Samuel verse 10, rudi pale verse 10, toka 11 to verse 10. That is my point there, verse 10. Oh my God. And she was in bitter of soul and prayed unto the Lord and wept sore. She was in bitter of soul. Nafsi yake ilikuwa imeugua. So number one nasema, pray with burden and passion. If you are praying for your children, weka passion. Wacha hiyo mzigo ikue ndani yako. Omba kama si kuomba tu. Unajua ninaonanga wamama wanaomba, Bwana bariki watoto yangu, Baba inua watoto yangu. Let it come from your soul. Wacha ikuwe na mzigo, let it be a burden. Ai.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuwa na mzigo ya kuombea huyo mtoto. Tengeneza destiny ya huyo mtoto.
Amen.
Unajua mahali tunaenda kwanza mahali tunaelekea another 5 year, 10 years, hakutakuwa na marriage. Hakutakuwa na, kulingana na hii dunia venye inakaa. Lakini sisi tutaombea watoto wetu.
Amen.
Aguza mwenzako, mwambie wacha mchezo. Mwambie wacha ikuwe ni program ya kuombea watoto wetu.
Taja mtoto, si kama uko na watoto sita, si unataja na, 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 na. No, take time. Unaombea mmoja, unafungua mwingine, unaombea mwingine, na Mungu anaenda kubadilisha watoto wetu.
Amen. Hallelujah.
Hey, huyu mama hakuomba a casual prayer. It was deep from her emotion and from a sincere heart. Huyu mama aliomba na hisia, aliomba na machozi, aliomba, "Bwana, nipatie mtoto." Na mimi ninaomba kwamba, nashukuru Mungu amekupatia mtoto, na wenye hawana watapata watoto. Si hatunanga shida na hii madhabahu ya watoto.
Amen.
Lazima utapata mtoto.
Amen.
Sema amen.
Amen.
But ninaomba kiu tofauti.
Oh yes.
Ninaomba mzigo tofauti juu ya watoto wetu.
Amen. Oh yes. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Ninaona Mungu akifanya mambo makubwa.
Amen.
Toka kwa casual prayer, toka kwa maombi ya kawaida. Carry your children in your spirit.
Amen.
Beba watoto wako kwa roho yako, from your heart, wabebe kwa moyo wako.
Oh yes.
Do you know wanaume huwa hawabebi watoto? Eh? Unajua hivyo? Wanapeananga tu, wanapeana mimba na hawana hiyo mzigo ya mtoto, because hawajui process ya mimba ya mwezi moja, hawaelewi. Ndio unaona mwanaume anaweza peana mimba na bibi yake ana mimba, tena apeane ya jirani mimba. Hawana uzito. Hey, my God. Lakini mama ambaye amebeba mtoto, mimba ya kwanza, ya pili na ya tatu, my God, hata ya nne, hata moja tu hivi, anajua the process.
Oh, yes. Oh yes.
Na kama unajua the process, let your spirit, roho yako ikuwe na mzigo juu ya huyo mtoto.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nasema hivi, hatutapoteza generation kama tuko na wamama.
Oh, yes. Amen.
Hatutapoteza kizazi kenye kinakuja na tuko na wamama.
Amen.
Na leo ninaomba, we are raising intercessors, women that can pray and intercede for our seed na izae vitu vitofauti.
Oh, yes. Oh yes. Amen. Oh, yes. Amen. Amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Amen.
Pastor Anna anatujua, tumelelewa pamoja na huyu mama, na haikuwa na nafasi ya kukuwa mhubiri, but mama yetu alibadilisha our destiny.
Amen.
Leo ninatangaza destiny ya huyo mtoto.
Yes.
Amen.
Hatutataka shetani aichukue tu.
Amen.
No, we shall sharpen the destiny of our daughters.
Amen.
We shall sharpen the destiny of our sons.
Hallelujah.
Watakuwa kile tunataka wakuwe.
Oh yes. Amen.
Hatutaachia shetani nafasi.
Amen.
Huyu mama akasema, "Ukinipatia nitakupatia."
Oh, yes.
Bwana ametupatia watoto wetu, hatutaachia dunia, hatutaachia marafiki, hatutaachia ukoo, tutapeana hao watoto kwa Mungu.
Amen.
We shall sharpen their destiny for God.
Oh, yes. Amen. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
So pray with burden and passion from the spirit, with burden and passion, with burden and passion. When prayer becomes a burden, heaven release the answer. When prayer becomes a burden, wakati maombi inapokuwa mzigo, mbingu haina lingine, linaachiliaga majibu. Ninaona watoto wako wakibadilika.
Amen.
Ninaona Mungu akifanya vitu vikubwa ndani yao.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na mimi na passion juu ya watoto.
Oh, yes.
Niko na passion sana. Ukiona vile na watumangu akienda shuleni, hai, ni tofauti sana. Make strong devotion for them. Fanya ibada. Fanya ibada. Watoto hawategemei baba. Biblia inasema watoto wapumbavu ni wa mama. Haitegemei baba yao. Huyu ni mjinga kama baba. Hakuna baba mjinga, wanarudishiwangwa mama. So lazima jina yako isiharibiwe. Jina yako isiharibiwe. Unasema hautapotea ukiwa kwangu.
Baba yetu alikuwa anasema kwamba hata ukioa nitakuchapa. Ati hata ukioa, umeoa tu hivi na umeenda njia tofauti, nitakunyorosha, nitakuita tu nyumbani polepole na ninakuchapa na unarudi nyumbani kwa bibi yako. Hiyo ndio ilikuwa serious. Mpaka saa hii nakaaga nastuka, ama baba atatokea sasa, kwa sababu walitusaidia maisha yetu, na leo tuko hapa kusaidia maisha yako. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa tunaona grade ya mtoto wetu ametoka tu chini vizuri vizuri tu kufika class 6. Hai. Tunaona mtu anaanza kufanya vituko. Hii. Tukaomba, tukaomba, hiyo haikutosha. Kufika grade 7 anagonjeka, eh? Anagonjeka, yani ile ugonjwa yenye unaona sasa hii tuko kwa group sijui gani. Ilibidi nitoe tu sadaka mzuri, nikatoa sadaka, haikutosha, ilibidi niongeze force. So akafanya class 8, at least nikaona better, nikaona better. Kuingia secondary, my God, form 1 ako sawa, form 2 jamaa anaendelea kwa D, form 1 ako kwa B, B plus, form 2, hey, D minus. Hey. Ile maombi nilikuwa ninaombea my boy Leviticus, ninapiga naambia Bwana, no, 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 no. Nilibadilisha destiny ya Leviticus na wiki moja ya mwisho wafanye form 4. Sasa wakasema kwamba hakuna prayers, serikali ikasema hakuna prayers kwa shule. Nikasema nitaenda, lazima nitaenda, ninajua venye nitafanya. Nikatokea kama saa 5 hapo hivyo, nikatembea nikaenda, nikasema nataka kuona principal. Tukapiga story hapo kidogo, akaniuliza, "Who are you?" Nikamwambia, "I am a reverend." Unajua wajuangi apostle. Nikamwambia, "I'm Reverend Simon Bright." "From where?" "From Kimilili." "Oh, that's good, that's wonderful." Alafu akaniambia, "Ulitakaje, Reverend?" Nikamwambia, "Serikali inasema hakuna maombi, but nasikia vile nasikia roho yangu niende niombe form 4 wote mahali wako. Sana ni kijana yangu, sana ni kijana yangu, ndio mimi natafuta nafasi." So akaniambia iko wengine wako kwa uwanja, tutafanyaje? Nikamwambia mahali wako ndio tunaombea. So nikaombewa uwanja, ingine nikapata wako kwa lab, nikaombea kwa lab, tuombee, bora wasianguke. Nikaombea, nikapata kijana yangu kwa darasa, nikaomba. Sasa hiyo darasa ndio niliomba na nguvu yote, because ninajua kenye namaanisha. Nikaomba, alafu akatokezea akaniambia, "Daddy, venye nimekuona nimeshapita mtihani." Haleluya! Lazima mama akuwe tofauti, akuwe na mzigo ya kubadilisha destiny.
Amen. Amen.
Mimi nilikuwa naona mtu anaenda Matili, anaenda tu Matili direct. Naambia ninaona dalili yako na bidii yako, wewe ni wa Matili. Lakini dakika ya mwisho hiyo maombi, akaniambia, "Daddy, usijali tena, hii university nimeingia." Si yako university?
Yes.
Natangaza we can change the destiny of our children.
Amen. Oh yes.
How to pray for our children. How should mother pray for their children? Amen. Number one, nimekuambia gani? Eh? Sijaongea. Yes. Number two, pray specific and target prayer. Specific and target prayer. Omba maombi ambayo iko inalenga mahali. Na maombi ambayo unaweza kumbuka kenye umeomba. Usiombe general prayer. Huyu Ana aliomba a specific prayer kwa verse 11. Verse 11 aliomba nini?
Aliomba, but I will give okay, let's start from there. And she vowed a vow and said, siski watu ya mic, O Lord of hosts, if thou will indeed look on my affliction of thy handmaid and remember me and forget not thy handmaid, but I will give unto thy handmaid a man child. Specific prayer. A what? A man child. Then I will give him unto the Lord the days of his life, and there shall no razor come upon Sema amen.
his head.
Clap for Jesus.
Amen.
Huyu mama, she prayed a specific prayer. A male child. A male child. Na sasa kama Mungu ameshakupatia, you can pray a specific prayer.
Oh yes. Amen.
Cynthia ako hapa. Sikiza venye Bwana anasema. Specific prayer.
Oh yes.
Target prayer.
Amen.
Unaweza ambia Bwana, mimi ninataka huyu akuwe hivi.
Amen. Amen.
Nataka huyu akuwe hivi.
Oh yes. Amen.
Bwana sio yeye anataka, ni mimi ninataka.
Oh yes.
Ukitaka injinia ni mama, inategemea mama.
Oh,
Inategemea mama anaomba maombi gani.
Amen.
Bwana bariki, bariki, walinde. Oh. No. Hapana. Si bariki bariki, lazima utaje kenye unataka.
Yes.
Unaombea huyu nataka akuwe hivi.
Oh, yes.
Huyu nataka akuwe hivi.
Amen.
Huyu nataka akuwe hivi.
Amen.
Huyu nataka akuwe hivi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na unamwombea Bwana wenye unataka. Ataolewa na Muislamu.
Amen.
Ataolewa na kafiri.
Amen.
Ataolewa na mlevi.
Oh yes. Amen.
Huyu ataolewa na mtu wa Mungu.
Amen.
Huyu hataniletea msichana yeyote hapa.
Amen.
Ataleta mtu anafanana na hii jamii.
Amen.
Hatutaoa jamii ya wachawi.
Amen.
Ah, ninakataa.
Amen.
Ninakataa.
Amen.
Damu yetu haitaingia kwa jamii ya warogi.
Oh yes.
Asema amen.
Amen.
Asema nitaomba.
Nitaomba.
Utaomba nini?
Specific prayers.
Specific prayer and target prayer.
Oh yes. Oh yes.
Target prayer inamaanisha unalenga tu pale. Pale.
Oh yes.
Several times.
Oh yes.
Several times.
Amen.
Several times.
Amen.
Several times.
Amen.
Imagine msichana wako akiolewa na governor. Unajua ukoo yenu yote generation inaisha umaskini. Amen. Ama kaolewe na CS. Hata wacha hivyo, hata huyo CS akuwe former. Mambo inabadilika.
Amen.
Na inawezekana.
Amen.
Ninaachilia greatness kwa watoto wetu.
Amen.
Na Mungu si alimsikia? Si Mungu alimbariki?
Amen.
Unaomba specific prayer, Lord protect my child from evil.
Amen.
Bwana linda watoto wangu na waovu wote.
Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Let my child walk in purpose. Unaambia Bwana, wacha hawa watoto wa operate kwa divine purpose. Purpose ya Mungu. Kile Bwana ulitaka wakue. Hakuna chini ya hiyo. We are not going to settle on less.
Amen.
Tunatangaza watakuwa kile Bwana alitaka.
Oh, yes. Amen.
Deliver my child from wrong friends. Unaambia Bwana akomboe watoto wako na marafiki waovu, marafiki wabaya.
Amen.
Unajua influence ni mbaya sana.
Oh yes.
Sasa influence unajua inamaanisha nini? Inamaanisha mtoto anasikia watu wengine kukuliko. So tunakataa evil friends.
Oh yes. Amen.
Evil friends.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Number three, how a woman can pray or a mother can pray for her children. Pray with a vow and commitment. Pray with a vow and commitment. Na Sami unakaa unarudi unarusha huko pia, watu kama naenda haraka unahakikisha umeiweka kule, itakuwa ya maana sana. Hakikisha umeomba, weka nadhiri na commitment, ile kujihusisha kabisa na hawa watoto. Sikiza verse 11. Verse 11 inasema, and she vowed a vow and said. Sasa tena umetoa tena. Hey. Mungu wa Israeli, nani ako hapo jameni? Si nilikuwa nasoma. Aha.
And she vowed a vow and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on the affliction of thine handmaid, and remember me, and not forget thine handmaid, but will give unto thine handmaid a man child, then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall no razor come upon his head.
Amen. Prayer, pray or prayer with a vow and commitment. Prayer of commitment, you make a vow. Unasema Bwana, huyu akikuwa hivi, mimi nitakufanyia hivi. Usiombe tu bila dhabihu. Ndio maisha ya huyu kijana ibadilishwe, iende upande ambaye Mungu anataka. Haleluya. Wale wa church, unakumbuka tukifika tulikuwa tumejenga this side imeenda vizuri. Imefika pale. Hapa tumeenda hivi, tumekuja hivi mpaka pale. Now nikaambia watu wa Mungu, nyinyi nunueni chuma za juu. Lakini mimi kutokea pale, kwanza ilikuwa hapa kwa hii dirisha mpaka pale, mimi nitaiweka. Na nikawaambia si tu natoa sadaka, hii sadaka ni ya kijana yangu. Bwana asifiwe. Na sasa nikaeka, nikajicommit 300,000. So tukafanya. Kufika hapa hesabu ikakuwa tofauti. Ilienda 380. Commitment yangu, na unajua ni mimi natoa, ninapanga, ninaenda, tunaenda 300 ikaisha tukiwa pale. So bado hapa. So tukaongeza 80 ikafika mahali pale. Let me tell you, dhabihu inaongea. Dhabihu inaongea.
Amen.
Nakumbuka na pastor ameongea kenye topic ameongea akasema hakikisha unatoa sadaka sijui sort of. Dhabihu inaongea kwa maisha ya mtoto because watoto wa nje wanafanyiwa ibada.
Amen.
Ndio watawale watoto wa ufalme wa Mungu.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Huyu mama akajicommit.
Amen.
Akatoa vow na commitment. Commitment ilikuwa I promise to dedicate her
Oh yes.
to the Lord. Huyu mama aka promise atapeana huyu mtoto kwa Mungu.
Amen.
Purpose na agenda ya Samuel, atafanya kazi ingine, atakuwa mhubiri kwa nyumba ya Bwana. Kumbuka nyumba ya Mungu that time ilikuwa na shida. Eli alikuwa anakuwa mzee na vijana wa Eli walikuwa nalala na wanawake kanisani. So Mungu alikuwa na shida ya mhubiri wa next generation.
Oh yes.
Are we together?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So lazima vows ziambatane na wa commitment ya purpose ya Mungu kwa hawa watoto.
Amen.
Number 4, let's go to Luke. Number 4, Luke chapter 18. My God, nataka tufanye hii tuingie lunch. We thank God for the grace. My God, ile anointing inakuja si ya kufundisha, Hii ni ya kuosha. My God.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Luke 18 verse 1. Luke 18 verse 1. Umeweka 18 18. Aha. And he spake a parable,
Parable unto them to this end, men ought always to pray and not to faint.
that Achia pale. Men ought to pray without faint. Point number 4, pray consistent until answer comes. Omba maombi si ya siku moja, mpaka uone majibu yamepatikana, mpaka uone mtoto amefika mahali anatakana akue.
Amen.
Umewahi sikia mtoto ana graduate alafu anakufa kwa club kesho yake? Wewe ni mgeni, wewe ni mgeni Kenya. Umewahi sikia vitu kama hiyo? Umewahi sikia ati wali graduate alafu wakasema tutakuja kesho na gari, wakamalizikia hapo Naivasha? Inamaanisha nini? Inamaanisha shetani hakuwa na shida ya huyu mtoto kusoma. Shetani alitaka hawa wazazi wakuwe na uchungu hawajawahi kuwa nayo. So tayari alikuwa na agenda, anasema soma tu, kuwa mwerevu tu, lakini ile kitu naenda kufanya kwa jamii yenu itakuwa tofauti. Leo tunaomba kwamba we shall pray consistent prayer.
Amen.
Nimeshindwa na wamama kusema Tutaomba maombi ya kukatalia.
amen. Oh yes.
Mpaka tuone.
Amen.
Umewahi ona mtoto wakati ana graduate mama yake hayuko, ati alikufa? Hayuko, wanatafuta mama mwingine aende asimame hapo kando. Sema minus me.
Minus me.
Hebu kataa.
Nakataa katika jina la Yesu.
Hebu kataa.
Nakataa katika jina la Yesu.
Wanasema sasa huyu mtoto amefanya masters, amefanya PhD, sasa na ako ng'ambo, amepewa sponsorship aende ng'ambo. Kwa graduation mama hayuko, baba hayuko, mababa wengine wanatokezea mahali pale na wanasema oh my God, sema minus me.
Minus me.
Tunatangaza we shall pray.
Oh, yes. Amen.
Consistent prayer.
Amen.
Consistent prayer.
Amen.
Maombi ya kukatalia.
Oh yes. Amen.
Mpaka tuone majibu.
Hallelujah.
Mpaka tuone kenye Bwana atafanya.
Oh yes.
Mpaka tuone wamefika kwa hatima yao.
Amen.
Keep praying even when the child is stubborn. Omba hata wakati huyu kijana ama huyu mtoto anasumbua. Keep on praying. Keep on praying. Keep on praying. Keep on praying when the situation looks worse. Hata wakati mambo ni kama hii maombi Mungu asikii, ni kama ibadilishi. Keep on praying. Keep on praying. Keep on praying. Sema amen. Keep on praying when there is no immediate change. Hata kama hakuna mabadiliko, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Mama yangu alikuwa naomba, na hii testimony imeitoa sana. Si tulipenda sinema sana. Unajua siku ya kukuanga na ma TV. TV ilikuwa inaanza saa 10, alafu kwanza kwetu hakuna, ilikuwa kwa walimu. Tunaonea kwa dirisha ya mwalimu. Thursday ndio wrestling, unaonea kwa dirisha. Ah, Jesus. Sasa ilikuanga hivyo. Sasa kulikuwa na sinema ile ya Tandarua ya tarehe 13 na tarehe 11, tarehe 9, tarehe 11 na tarehe 13. So tulikuwa lazima tunajikaza tu njia yote tuende tuone hiyo sinema. Na mama alikuwa analia bwana. Na tulikuwa baba alikuwa anajua tarehe na masaa. So alikuwa anakuja anaangalia kwa nini, anapata hawa jamaa walienda. Ananyamaza. Anakaa wiki moja, tunaitwa sitting, nasikia mlango imefungwa. Alafu anasema tarehe 11 usiku wa Mungu kwa mlienda sinema. Sasa unajua mlango ilishafungwa.
My friend, tunagongwa. Mama akaona hiyo formula itawaka. Mama akaweka hiyo tarehe, anatuombea. In fact, tukigongwa tena Chuck Norris, lazima tuende tumuone tena. Sasa ukiambiwa venye tarehe 9 vile watu walikuwa wanapigana ya. Unasema tarehe 11 wacha tu nipigwe tu, lakini lazima hii kitu haki lazima nitaona, kwa sababu ile story unapewa kwa shule ni tofauti. So mama alikuwa anaomba, anasema, "Bwana, ninaombea Sanjo, Bwana, ninaombea Naftali, ninaomba Bwana hawa hawatakuwa majambazi, hii sinema haitawaharibu." Sasa wakati unaenda kuruka hivi, unasikia mama analia akitaja jina yako. Ndugu yangu mkubwa akaniambia, "Turudi tu, hii tunaweza kufia huko mbele, turudi tu." Hapo ndio wokovu iliingia nyumbani kwetu. Haleluya!
Amen.
Sema amen.
Amen.
So, lazima uombe hata wakati mambo si mzuri, hata wakati mtoto abehave. Tutaomba, ambia mwenzako tutaomba. Na leo ninaachilia roho ya maombi kwa wamama.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Number 5, namaliza. Number 5. Pray for spiritual destiny.
Oh, yes.
Not just success. Pray for spiritual destiny, Not just success.
Destiny.
Usiombe tu afanikiwe. Ufanisi huwa inaenda wakati fulani, lakini omba destiny yao. Destiny akiwa katika the purpose of God na kwa destiny yake, hata ng'ang'ana, lazima atatawala, atakuwa mtu wa maana katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Don't pray for education or money or career, also pray for salvation. Hakikisha ombea hawa watoto wokovu.
Amen.
Usiombe tu masomo, Bwana saidia masomo yao. Kiroho inasaidianga tabia.
Amen.
Unanipata, mtu wa Mungu? Kiroho inasaidia tabia. Kiroho ndio inachunga mtoto, inamsaidia.
Amen. Oh, yes.
Sema amen.
Amen.
Sema tutaombea wokovu.
Tutaombea wokovu.
Next week tuko na conference ya youths na teens, na katika hiyo ibada mojawapo tutaombea wokovu.
Amen.
Tutaombea wokovu.
Amen.
Na the other Sunday tutawabatiza.
Oh, yes.
Tunawafuatilia, lakini sisi tunataka tuende pamoja na nyinyi, tunataka mkuwe part. Mliombea wokovu, waliomba lini? Unaandika ile birthday ya date aliokoka, vile anakumbukanga birthday yake ya kuzaliwa, ile birthday ya wokovu, sasa ndio munaweka keki.
Amen.
Hii ndio ile siku uliokoka.
Amen.
Nyoranyita kedo unakamata sasa. Hii ndio ya maana, unaweka birthday, unasema, Oh, nimeona diary yangu, hii ndio siku uliokoka." Na unaenda shule unamwambia, "Happy birthday, my daughter, happy birthday, my son," na inashika kama home cup chai na itakuwa ya kukaa. Unaona Jeremiah chapter 1 verse 5, ni kusomee hiyo. Oh my God, deliverance from the womb. Nafikiri niliongea Sunday. Hello? Nafikiri hii niliongea Sunday. Deliverance from what? From the womb. Before I formed thee in the belly, I knew thee. And before thou comest forth out of the womb, I sanctified thee, and I ordained thee a prophet to the nation. Huyu mtu angepoteza destiny yake. Mungu alimjua kabla ya baba na mama kujuana, kabla akiwa kwa tumbo tayari he was a prophet.
Oh, yes.
He was sanctified. He was set apart for God.
Amen. Oh, yes.
Are we together?
Amen.
Na hii ni ya maana sana. So pray for spiritual destiny.
Oh, yes.
Not just success.
Amen.
Hallelujah. Wacha akuwe na career, afaulu, na pia afaulu katika mambo ya kiungu.
Amen.
Wacha akuwe prophetess.
Oh, yes.
Wacha akuwe mtu ambaye ako na gift ya Mungu kwa maisha yake.
Amen.
Na itasaidia maisha yake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pray word based prayers. Word based prayers. Omba Maombi ambayo unaiunganisha na neno la Mungu.
Oh yes.
You base your prayer with the word of God.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Isaiah 55 verse 11. Unajua Mungu anaheshimisha neno lake sana juu ya kila kitu, juu ya majina yake, na inakuwa ya baraka sana. Isaiah 55 verse 11. My God.
So shall my word.
Inasema nini? So shall
Shall my word be that goeth forth out of my mouth, it shall not return unto me void.
Weka kwa Kiswahili sasa, zote utaweka kwa Kiswahili sasa. Neno langu alitafanya nini?
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure.
Yes. So unaomba kulingana na neno, ati neno la Bwana litamrudia bure vile umeomba neno la Bwana. Now, wacha nikupatie andiko ambalo linasaidia katika kuombea mtoto. Hiyo Psalms, enda Psalms 54 verse 13 inasema, my children shall be taught of the Lord. Bwana atafundisha watoto wangu, Bwana atakuwa mwalimu wao. Aha. Tuko Isaiah 54:13. Isaiah 54:13. My God, twende mbio.
Haina 13.
Haina 13? Wow. Sasa itabidi mnitafutie hiyo. 54. 54. 54. Arudi nyuma, tafuta tu. Aha, ameipata, ameipata. And all thy children shall be taught of the Lord.
Of the Lord, and great shall be the peace of thy children.
Mungu akuwe mwalimu wao.
Amen. Oh yes.
Bwana, fundisha watoto wangu.
Oh yes.
Tunajua tuko na Teacher Faith, lakini Bwana, train them. Wafundishe. Wafundishe kukuogopa.
Amen.
Wafundishe kufuata njia zako.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Sio kila mahali utakuwa na watoto. Sio kila mahali utakuwa na wao. Wataingia katika another level na ni maana. Psalms hiyo 34:17, nashangaa ya Morina ina haisongi mpaka huko. 34:17 inasema, no weapon shall formed against them shall prosper. Hakuna uovu itafaulu juu yao. 30, 54:17, sorry. 54:17. 54:17, sorry. 54:17. Hakuna silaha itainuliwa juu ya hao watoto itafaulu katika jina la Yesu. Isaiah, not Psalms. Isaiah 54:17. Amen and amen. Hallelujah. Sami, twende haraka. 54:17.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Yes. Amen. Kuna watu ambao huwa wanaachilia maneno.
Oh yes.
Wanasema wewe unakaa kahaba. Huyu mtoto hata faulu. Kuna maneno yametupwa, lakini ni kazi ya mama ku counter attack.
Oh yes. Oh yes.
Maneno yote yametupwa kinyume ya mtoto wangu.
Amen. Amen.
Kinyume ya Hawa.
Hallelujah.
Kila silaha imeundwa haitafaulu katika jina Sema haitafaulu.
Oh yes. Katika jina la Yesu. Haitafaulu.
Amen.
Amen.
Namba ngapi? Namba ngapi nimalize nayo? Number 7. Pray and release your children to God. Waombee Mungu akapate kuongoza na unawaachilia kwa Mungu kama vile Ana alivyoomba katika 1 Samuel 27 na 28, mahali pale tumesoma sana. So release them to divine purpose na itakuwa ya maana. Nasikia kumaliza na number 8, pray with faith, not with fear. Pray with faith, not fear. Waomba kwa imani, wacha kuomba ukiogopa. Ama huyu mtoto atarepiwa. Toa hiyo mawazo, toa hiyo mawazo, omba kwa imani. Faith ndio ikuwe inakudrive Not fear. Ukiogopa mambo huwa, hofu huwa, shetani huwa ana operate through fear. So without faith it is impossible to please God. So we have to pray. We have to pray with faith, not with panicking. We shall pray. We pray with confidence that God will answer our prayer. Kwamba Mungu
Amen.
Amen.
atajibu watoto maombi yetu.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Tunatoa any evil imagination kwa mawazo yako juu ya mtoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Tunaifuta katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Ukisikia mtoto alikufia kwa swimming pool, so unasema na huyu hataenda swimming pool. No. Hapana. Hiyo ni fear. Anaweza anguka hata kwa choo na anguke tu. So tunatoa hiyo fear. Tunatoa hiyo fear. So omba wakati unapoona kitu kibaya kimefanyika, you cancel. Hii haitafanyika kwa maisha yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
I feel to declare. Nowadays I love to declare.
Oh, yes. Amen.
Napenda kutangaza sana.
Amen.
Nasikiaga siku hizi kama nina roho ya kutabiri sana.
Oh yes.
Na ni ya maana sana. I feel to declare this. Your child shall not be lost.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Your children shall fulfill their destiny.
Amen.
Nimekosa amen.
Amen.
Your children shall fulfill their destiny.
Amen.
Asiwezi declare kama umekaa, siwezi declare kama umekaa. Najua unataka kufuata declaration, Sami ataandika, ataweka pale. Mimi nataka tu uifuate kwa sababu this is the spirit of the sermon na najua kwamba Bwana ni mwema. Inua mkono wako. This is what I declare, your children shall not be lost.
Amen.
Say amen.
Amen.
Your children shall fulfill their destiny.
Amen.
Your children shall be greater in the land.
Amen.
Shout three hallelujah.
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 Hallelujah. Your children shall be greater in the land.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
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 Amen.
Inua hiyo mikono, ninaachilia.
Hallelujah.
Naachilia nguvu ya maombi sasa.
Oh yes.
Naachilia mzigo juu ya watoto wako.
Thank you, Jesus. Oh yes.
Rapa seketeleba. I release the spirit of intercession. I release the burden.
In the name of Jesus.
I release the burden of God upon our children.
I shall not be weak. In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Receive the anointing.
Oh yes.
Receive the grace.
I receive.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Shaparabada.
Oh yes, Lord.
Raparosi alaba.
Thank you, Jesus, for reviving us once again.
Raparosi katalaba. You can speak in tongues.
In the name of Jesus.
You can speak in Pray in tongues.
Sheka bozekata.
Pray in tongues. Pray.
Mazika bozekete.
Pray. Pray. We commit our children to the Lord.
Mayaka In the name of Jesus.
We commit our sons, our daughters to the Lord.
Oh, yes. In the name of Jesus.
Riparosia.
In the name of Jesus.
Lamakatayada.
Rabozekata.
Ribeketelia.
Rabozakata.
Lepaya My God and my Father.
In the name of Jesus. Oh, yes, Lord.
We worship your name.
In the name of Jesus.
We bless your name, Lord.
We bless you, Jesus.
We give you all the glory.
Oh, yes.
Shakatalaba.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
We give
We give you praise, oh God.
Lord, as we honor you.
We give you glory, Lord, as we honor you.
Inua mikono.
You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Celebrate Jesus, somebody, hallelujah.
Hallelujah.